بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، asema Sheikh rahmatullah alayhi wa nafa'ana Allah biulumi fi darain, ama rahimahum Allah, sio au rahmatullah alayhima, maana tumsema ni wawili, sio? Ni Sheikh al-Imam al-Juwaini rahmatullah alayhi na al-Imam al-Mahalli rahimahullah. Asema Sheikh wadhalika, au asema Sheikh wadhalika, ay lafdhu usul al-fiqh. Nani atasoma wadhalika kwa sauti kidogo?
وذلك مؤلف من جزئين، مؤلف من جزئين مفردين.
Muallafun. Naam, la matni pamoja na sharh
وذلك أي لفظ أصول الفقه مؤلف من جزئين مفردين من الإفراد مقابل التركيب لا جمع
ndio. La al-jam' ngoja, muqabil tarkib la tathniya wal jam', ama kwako la al-jam'.
الجمع.
Sawa, haina neno la al-jam' wal muallafu
والمؤلف
yu'rafu
يعرف بمعرفة
ma ulifa minhu.
ما ألف منه.
Haya, angalia hii namna ya kusoma kwanza hujenga nahau yetu, pia hutufahamisha zile ibara. Asema wadhalika, ai hiyo nini? Ai lafdhu usulul fiqh, lile neno, ile tamko la usulul fiqh, neno usulul fiqh liwaambie kwa sasa yeye atazungumzia taarifu ya usulul fiqh, sawa eh? Na atazungumzia taarifu ya asl na atazungumzia taarifu ya nini? Alfiqh. Sasa asema wadhalika, na hiyo ai lafdhu usulul fiqh, yani tamko la usulul fiqh. Asema muallafun, ndo pale nikasahihisha, si kusema ulisema muallif. Muallif ni ismu fa'il, sio? Hapa ni ismu mafuuli, muallafun, yani neno hilo limejengwa kwa nini, sio? Limetungwa kwa nini? Min juz'aini, kutokana na vipande viwili, kutokana na vipande viwili, mufradaini, vipande viwili ambavyo ni nini? Ni mufradi. Hapo hapo mwanafunzi anafaa kuchangamka. Jamaa, vipi mufradi na neno usuli si mufradi? Hapo hapo Imam al-Mahalli hanini? Imam al-Mahalli hacheleweshi nakubainishia. Akwambia min al-ifradi, kutokana na ifradi. Yani hii mufradi ambayo tumeizungumza hapa ni ifradi aina gani? Akwambia muqabil tarkib. Min al-ifradi muqabil at-tarkib. Ile ifradi ambayo ni muqabil, ni kinyume cha nini? Cha tarkib. La kwangu kwa nuskha yangu asema la at-tathniya wal jam'i. Kwenu ni la al-jam'i, sio? Si muqabil ambayo ina si ifradi ambayo ni muqabil ambayo ni kinyume cha tathniya ama ni kinyume cha jam'i. La, ni muqabil ambayo kinyume chake ni tarkib. Sawa, hapo kwanza tutatafsiri tukisha takuja maelezo. Kisha asema wal muallafu, na kitu kilichojengwa na vitu vingine, yu'rafu, hujulikana, bimaarifati, kwa kujua, ma ulifa minhu, kile kitu kilichotumika kufanya nini? Kukijenga. Sawa. Turudi, asema dhalika ila lafdhu usul muallafun min juz'ain. Jamani, ndugu zanguni, No, msikize. Muallafun min juz'ain, mufradaini. Sisi sote tunajua, alhamdulillah, sisi wanafunzi tunajua kuwa kwenye nahau tumesoma kuwa mufradi hutumika kwa maana nyingi. Hata kwenye nahau mufradi hutumika kwa maana nyingi. Mufradi mukabili yake inaweza kuwa muthanna na jam'i, sio? Kwenye lugha kikawaida. Kwa mfano rajulun ni mufrad, rajulani si mufrad, rijal si mufrad. Sawa? Mufrad inaweza kuja kwa maana hiyo. Mufrad inaweza kuwa ni mukabil jumla na shibhu jumla. Kwenye mlango upi? Katika mlango wa khabar, mufrad kinyume chake ni jumla na nini? Na shibhu jumla. Yaani ukiambia hadha khabarun mufrad, hii ni khabar mufrad, maana yake mukabili yake kinyume chake ni nini? Hadha khabar ni jumla ama ni nini? Ni shibhu jumla.
Mufrad katika mlango mwingine munada ina mukabili yake ni nini? Katika munada ma la nafia liljins nini?
ما ليس مضافا
Ma laysa mudhafan wala shabihan bimudhaf.
ولا شبيها
Mukabili yake kule ni mudhaf na nini? Na shibha mudhaf. Kwa hiyo mufrad inatumika kumaanisha maana nyingi, inatumika kumaanisha vitu vingi. Hapa sasa mufrad iliyoko hapa si mufradi, ndo akwambia la tathnia wala aljami, si ile ambayo kinyume chake ni tathnia wala nini wala jami, bali mufrad iliyoko hapa ni ile ambayo mukabili yake ni tarkibu. Mukabili yake ma maana almufrad? Almufrad huna huwa ma, tuelewane, nafikiri nishawahi kutaja sijui wapi, na sidhani kuwa naweza kuwa ninahitaja katika halaka nyingine, nafaa kuwa nimeitaja katika hii, yani pamoja na nyinyi. Kutaja katika halaka ambayo si halaka yenu itakuwa kidogo ni kuwadhulumu wale watoto. Almuhim, almufradu huwa ma la yadullu juz'uhu ala juz'i maana. Huwa ma la yadullu juz'uhu ala ish? Ala juz'i maana. Ni neno ambalo haijulishi juz'i yake, haijulishi juz'i ya ile maana kamili. Ni neno ambalo juz'u yake haijulishi maana ya juz'i. Mfano Zaid. Mfano nini? Zaid. Lau utachukua ile ze, ama nyinyi mwasema zai, lau utachukua ile azai ama alia peke yake ama adal peke yake. Dali ni kipande cha Zaid ama si kipande?
كفاية.
Dal ni juz'un min Zaid. Je, ile harf dal hal yadullu ala ra'si Zaid fakat?
لا
Hal yadullu ala usbu' Zaid fakat? Hal yadullu ala rijlihi fakat?
لا.
La. Idha kana kadhalik fatilka alkalima tusamma mufradan au fadhalika yusamma mufradan. Tumeelewana? Hiyo ndio maana mufrad. Amma almurakkab huwa ma yadullu juz'uhu ala eh? Ala juz'i maana. Huwa ma yadullu juz'uhu ala juz'i maana, ndio murakkab. Kivipi? Kwa mfano useme kitabu Zaidin. Kwa mfano useme
كتاب زيد.
kitabu Zaidin, ukachukua kitabu peke yake, ile ni juz'ihi ama si juz'ihi? Ni juz'i. Wewe ukifikiria kitabu Zaid wafikiria mambo mawili, wafikiria kitabu na wafikiria nini?
زيد.
Zaid. Lakini ukifikiria kitabu peke yake, sasa itolewe upewe kitabu peke yake, hadha juz'u, hal yadullu ala juz'i maana kitabu Zaid?
كتاب.
Wewe ukifikiria kitabu Zaid wafikiria vitu ziwili, wafikiria nini na nini? Kitabu na yule mtu, sio? Sasa ukipewa neno kitabu peke yake itakuwa umepewa juz'i ya maana ya kitabu Zaid ama hujapewa? Utakuwa umepewa. Kwa hivyo kitabu Zaid ni nini? Ni murakkab. Kitabu Zaid ni nini? Ni murakkab. Kwa hivyo hapa akisema mufradaini, ay almufrad alladhi ma'nahu ma la yadullu juz'uhu ala juz'i maana. Naam. Asema Sheikh mufradaini min al-ifradi muqabil at-tarkib la tathniya wala al-jami. Khalas, hiyo rahisi. Kisha asema wal muallafu, na kitu ambacho kimejengewa, ay al-murakkab, ay al-murakkab. Sawa. Manake tarkib na ta'lif kuna mafungamano kidogo. Tarkib na ta'lif kuna nini? Kuna mafungamano kidogo. Tarkib ni kuweka vitu, kuleta vitu viwili pamoja, kuleta. Hata kama utaleta vitu viwili ambavyo havina nini? Uhusiano. Kwa mfano wewe niseme Zaid Ali. Zaid Ali, khalas. Kuna mafungamano yote na Zaid na Ali? Hakuna mubtada, hakuna khabari, hakuna mudhaf wala mudhaf ilayhi, hakuna fi'il wala fa'il. Wewe umeleta vitu viwili pamoja ukavikusanya, ile ni tarkib. Lau ukileta fi'il na fa'il pia ni tarkib. Tumeelewana? Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini taalif ni kama tarkib, Allahumma kuna kitu cha ziada, ni kuwa ni kuleta vitu pamoja, vitu vile vilivyo na nini, munasaba fulani. Taalif ni kitu, ni kuleta kitu ama ni kuleta vitu viwili au zaidi, lakini vile vitu vina nini? Vina munasaba, vina muingiliano fulani. Hiyo ndo taalif. Sawa. Sasa kusema wal muallaf kihakika yamaanisha wal murakkab. Wal murakkab au wal muallaf, na kitu ambacho ni muallaf yu'rafu bimaarifati ma ulifa bihi, hujulikana ukiangalia yale mambo ambayo yamefanya nini, yamejengwa nayo. Sawa. Kwa nini ameleta hii? Ameleta hii kama mukaddima, kama ya kukujulisha. Angalia sababu ya mimi kukueleza maana ya neno asli.
Sababu ya mimi kukueleza maana ya neno fiqhi ni kwa sababu huwezi kujua maana ya usulul fiqhi mpaka ujue maana ya neno asli na ujue maana ya neno fiqhi. Kwa ajili hivi ni vipande vya neno usul alfiqhi. Hivi ni vipande vya neno usul alfiqhi. Asema Sheikh, fal aslu alladhi huwa mufradul juz'i al-awwal. Nani atasoma fal aslu?
الأصل الذي هو مفرد الجزء الأول ما يبنى عليه غيره كالأصل الجدار،
Ka asli aljidari. Kwenu ni kal asli. Haiwezekani kal asli aljidari. Kal asli ama ka asli aljidari, naam.
كأصل الجدار هو أساس
Ay asasihi.
أي أساسه وأصل الشجرة أي طرفها،
Tarafiha.
أي طرفها الثابت في الأرض.
Tamam. Asema Sheikh fal aslu. Basi asli nini? Fa alfasiha sio? Ay idha arafta ma sabaga. Fal aslu, basi asli alladhi huwa mufradul juz'i al-awwal, ni ambayo kwamba hiyo asli nini? Ni mufrad ya kile kipande cha kwanza ambayo ni usuli, sio? Asema ma yubna alayhi ghairuhu, ma yubna alayhi ghairuhu ni kitu ambacho kinajengwa juu ya hicho kitu, kitu kingine. Ni kitu ambacho kitu kingine chajengwa juu ya hicho kitu, juu yake. Ka asli aljidar, ka asli aljidar, kama asli ya nini? Ya ukuta. Asli ya ukuta ni uweke ile ya chini ile, ukaja ukaweka ukuta. Sasa ile ya chini huitwa nini? Asli yake. Ka asli aljidari ai asasihi, yani asli, asasi yake, mizizi yake. Wa asli shajara, na mizizi ya miti, na mizizi ya miti, ama mzizi wa mti. Ukisikia asli shajara, mzizi wa mti, nini maana yake? Akasema ai tarafiha thabit fil ardhi, ni kile kipande chake ama ile sehemu yake ya mwisho ambayo imethibiti kwenye nini? Kwenye ardhi. Mzizi wa mti ni ile uko chini kule, sio? Ndio mzizi, ndio ikaitwa asli. Sasa ule mzizi umejengewa vitu juu, umekuja mti, umekuja, ndio asli shajara. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yeye ametumia asli kwa taban, angeweza kusema fal usul, lakini amesema fal asl kwa ajili kawaida ukija kwenye taarifu, ukitaka kuarifisha kitu, ukitaka kueleza kitu, unaeleza mufradi yake. Unaeleza nini? Mufradi yake. Uelezi jamii. Ukijua mufradi moja kwa moja unajua nini? Ile jamii. Naam. Kwa hivyo asli ukiwa utakueleza kitu, eleza ile mufradi yake. Sawa? Asli ma yubna alayhi ghairuhu, ni kitu kijengwe, ni kitu ambacho hujengewa kitu kingine kwa hicho kitu. Sawa? Na kuna wengine wametumia taarifa ambayo ni sahali kidogo. Alimama Subki ametumia taarifa ambayo ni kidogo, ni waweza kusema ni hafifu kidogo kwetu sisi kama ni wanafunzi, wanasema ma yatafarra'u anhu ghairuhu, ma yatafarra'u anhu ghairuhu, ni kitu ambacho vitu vingine huzalika kutokana na hicho kitu. Vitu vingine huzalika kutokana na nini? Na hicho kitu. Ule mti ule mzizi, vitu vyote vingine, majani, matawi, nini nini nini, huzalika kutokana na nini? Ule mzizi. Basi huitwa ni asli. Sawa. Kule taarifu ya asli, hilo taarifu ya asli katika lugha. Hii ndio taarifu ya asli katika nini? Katika lugha. Lakini kuna taarifu ya asli kiistilahi, kiistilahi ya maulama. Maulama wakisema asli, maana ziko nyingi, maana ziko nyingi. Asli huweza kutumika kumaanisha dalili. Wewe ukiniambia bwana jambo fulani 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 hukumu yake ni kadha, mimi nikikuuliza mal aslu fi dhalika, mal aslu fi dhalika, na ni ipi asli katika jambo hilo unalosema wewe, yani ni ipi dalili yako? Ni ipi dalili yako? Kwa sasa vile hamusomi sharhi, nyinyi hamsomi mashuruhati nyingi takriban. Kuna sharhi gani nyinyi mshaisoma mpaka hapa mlipofika? Sharhi ya kitabu hamusomi, sio? Haziko sana, ndio hiyo shida. Nahu na nahu haihitaji hizi. Nahu huwezi kutumia istilahi ya asli kwa kumaanisha hivi. Almuhim, kwenye vitabu vya fiqh wanataja, utasikia kwa mfano albay'u, wacha albay', alwakalatu jaiza. Alwakala ni yafaa kisheria, unaweza kutumia. Wa kullu ma yajuzu li shakhsin fi'luhu jaza lahu an yuwakkila ghayrahu. Sijui kama mkumbuka kwenye matni ya Abi Shujaa, labda sijaitaja kwa nasi, lakini iko hivi.
Utasoma mal aslu fil wakala, ni ipi dalili ya wakala. Ukisoma kwenye sharhi akwambiaje? Wal aslu fihi ama wal aslu fiha, yani wal aslu fil wakala au fi jawazi al wakala, asli yake ni nini? Atakwambia kana, yani wakala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahada ashabihi liyashtari lahu shatan a'tahu dinaran ama dirhaman, sijui sina hakika, a'tahu dinaran ama dirhaman liyashtari lahu shatan. Bwana Mtume kuna sahaba alimpa pesa akamwambia nenda kanunue nini? Kibuzi ama kondoo, kiswa mkirefu, watoto ingia. Lakini ile ni dalili kuwa wakala yafanya nini? Yafaa. Sasa ukisoma kwenye vitabu vya mafuqaha maulama wakwambiaje? Wal aslu fi dhalika, wal aslu fi dhalika, wal aslu fi dhalika hadithu nabii au qaulu nabii kadha kadha, au al aslu fi jawazi al bay' qaulullah ta'ala wa ahalla Allahu al bay'a wa harrama ar-riba wa hakadha. Fahadha asl. Kwa hivyo neno asli hutumika kumaanisha hivyo. Neno asli pia huweza kutumika kumaanisha arrujhani. Neno al-asl huweza kutumika kumaanisha arrujhan, kufanya kuwa kitu fulani ni rajih, ni arjah, ni arjah, yani ndio kina nguvu zaidi, na ni kina nguvu zaidi.
Bora zaidi.
Arrujhan yani kitu fulani kina nguvu zaidi. Tabainisha. Arrujhan vipi yani arrujhan? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa, shandika sawa. Sasa arrujhan mfano ni hivi. Mfano wa arrujhan ni kama kwenye mtasoma al-aslu fil kalami al-haqiqa. Al-aslu fil kalam, hii ni ibara ya mafuqaha ama ibara ya usuliyina. Tasoma al-aslu fil kalami al-haqiqa, ima hutumika hapa ama kwenye balagha. Al-aslu fil kalami, yani asli katika maneno ni hakika. Mtu yote akizungumza akisema mimi bwana ninamwona simba, mimi ninamwona, sisi tuwafaa kuchukua yale maneno kuwa amemwona simba yule wa, yani yule mnyama mwenye kutisha. Lianna hadha huwa al-aslu fi al-kalam, liannahu al-asl fi al-kalam. Ar-rajih fi al-kalam al-haqiqa. Katika maneno kuna hakika, kuna na majazi. Kuna hakika na kuna nini? Majazi. Majazi ni huu mfano wa simba. Bwana mimi nimemwona simba, na wewe wamaanisha kuwa umemwona yule mtu shujaa. Ukitumia simba kumaanisha mtu shujaa, ile nini? Ni majazi. Sawa? Ukitumia simba kumaanisha yule mnyama mwenye miguu minne na anayetisha, nini? Ni hakika. Sasa tukwambia al-aslu fil kalami al-haqiqa, yani ar-rajih fil kalami. Mtu akitoa maneno yote, je, tuchukue maana ya hakika ama tuchukue maana ya? Tukwambia ar-rajih, yani yenye nguvu zaidi ni uchukue maana ya hakika. Mafumu au msh mafumu? Sasa hii al-asl hapa imetumika bimaana ar-rujhan. Sawa? Na al-asl pia inaweza kuja bimaana al-qaida al-mustamirra. ايش fi? Angalia. Al-qaida al-mustamirra. Neno al-asl huweza kutumika kumaanisha al-qaida al-mustamirra, kaida ya kuendelea. Kaida ya kufanya nini? Ya kuendelea. Kaida ya kuendelea. Mfano, sasa zote hizi tutatoa mfano. Kwa mfano, aklul maita. Aklul maita khilafu al-asli. Aklul maita khilafu al-asli. Kula maiti inakhalifu nini? Inakhalifu asli, yani inakhalifu ile kaida ya kufanya nini? Ya kuendelea. Kivipi yani inakhalifu kaida ya kuendelea? Mtu akiwa yuko katika hali ya dharura ataweza kula maiti, sio? Ile kihakika imekhalifu nini? Imekhalifu mambo ya kawaida, imekhalifu kaida ya kuendelea. Yani khilafu al-asl, yani khilaf al-asl. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Al-asl pia huweza kutumika kumaanisha al-amr al-mustashab. Al-amr al-mustashab. Sawa. Al-amr al-mustashab. Nini maana yake? Al-amr al-mustashab. Al-asl huweza kutumika kumaanisha al-amr al-mustashab au al-hukm al-mustashab. Nini maana yake? Al-asl huweza kutumika kumaanisha kitu kilichovutwa ama hukumu iliyovutwa. Maana yake sisi tukiulizwa hukumu ya kula mmea fulani, kuna mmea kwenye shamba, bwana shekhe, nini hukumu ya kula ule mmea? Tutakwambia al-aslu al-hillu. Asli ni nini? Ni halali. Asli ya kila kitu ni halali. Sawa eh? Kwa hivyo mimi nikikwambia al-asl anna hadha shay mubah au al-asl al-ibaha, kihakika nimekwambia al-hukmu al-mustashab au al-amr al-mustashab, ile hukumu iliyovutwa ni nini? Ni halali. Lakini hii maana itadhihirika zaidi tukija tukisoma, kuna masala itakuja baadaye, masalatul istishab inshallah itakuja baadaye kwenye nini?
Kwenye usuli pia. Ama wacha niwape mfano mwingine ambao tumeutaja kwenye udhu. Nafikiri tumeutaja ama nishai kutaja na nyinyi ama labda ni halaka nyingine, wallahi sina uhakika. Mtu ambaye anashaka, bwana, mimi nilikuwa nina udhu ama udhu ulitanguka, hukumu ni
Navunja.
la, ikiwa mimi sitakuvunja, unachukua ile, unaacha shaka na unashika ile yakini yako ya mwisho. Mimi nilikuwa nina udhu kisha nikawa na shaka, je, nilitangua udhu wangu ama sikutangua? Tukwambia al-aslu bagaul wudhu. Al-aslu bagaul wudhu maana yake nini? Yani al-amr al-mustashab, ile amri iliyovutwa ama hukumu iliyovutwa nini? Ni kuwa udhu wako uko nini? Uko bado. Tumeelewana hapa al-asl. Kisha ya mwisho ama maana ya mwisho ambayo inaweza kutumika, taban maana zinaweza kuwa ziko nyingi, yani maana ya mwisho ambayo tutagusia ni al-maqis alayhi. Al-maqis alayhi. Al-asl pia huweza kutumika kumaanisha al-maqis alayhi, kitu kilichofanyiwa kiasi juu yake. Kitu kilichofanyiwa kiasi juu yake. Nini hukumu ya tembo ndugu zangu?
Tembo
Tembo nini hukumu yake? Haramu.
kini
Tukapata ukinywa ni haramu nzuri. Tukapata labudda an takun dagigan. Hadha jawab madhbuti jiddan yani. Ana nimefanya tasahul lakini niliwaambia nafikiri kabla ya masiku. Ukinywa tembo ni haramu, sio? Haya. Tukapata kinywaji kingine ambacho chalewesha. Kinywaji kingine ambacho chalewesha, si tembo, angalia. Ni kinywaji tu kingine cha nini hukumu yake? Yaani kwa zama zetu tukwambie wine, sijui wine. Haikuwa wakati wa Mtume. Wine, nini hukumu ya wine? Mtaniambia nini?
ni haramu
Kwa sababu gani?
Tembo.
kwa sababu tembo
Tayammum.
Hukumu yake.
asili yake yenyewe ni muski.
Si khamr, lakini ile si khamr.
Tembo imekuwa haramu kwa sababu ya iskari.
Tembo imekuwa haramu kwa ajili ya iskari, basi hili lingine kwa ajili ya kulewesha ni haramu. Kwa hivyo hiki kitu kingine kinafanyiwa kiasi kwenye nini? Kwenye tembo. Kimefanyiwa kiasi juu ya nini? Kwa hivyo hapa tuna vitu. Mshafika kwenye babul qiyas nyinyi na Maulana? Bado eh? Haya, sawa. Tuna vitu viwili. Tuna kitu kilichofanywa kiasi ambayo ni hiki kitu kipya hiki. Kisha kuna kitu ambacho kiasi imefanywa juu yake. Yaani ile hukumu iliyowekwa katika kitu cha pili imechukuliwa kutoka kitu cha kwanza. Basi kile kitu cha kwanza ambao katika sura yetu ni tembo, ile huitwa al-asl. Na ile nyingine kitu ambacho hatujui hukumu yake huitwa fara. Huitwa nini? Fara. Sasa wewe unachukua hukumu ya asli pia unaifananisha na unaiweka katika hukumu ya nini? Far'i, ikiwa asli na far'i zimefanana katika ile illa. Sawa eh? Haya. Tuendelee. Sasa turudi katika nini inaitwaje matni ama turudi katika kitabu eh? Kile tushaeleza maana ya inaitwaje? Asli na asli kilugha na asli pia kitu kinini kiistilahi ya maulama. Sasa asema Sheikh wal far'u, nani atamaliza? Tumalizie na hiyo nafikiri. Hatuwezi kuendelea baada ya hapo. Wal far'u moja soma.
Far'u alladhi huwa muqabil al-asl.
Far'u ambayo ni kinyume cha asli, asemaje?
Ma yubna ala ghairi
Ma yubna ala ghairihi.
wa furu'i shajara li asliha wa furu'i fiqhi li usulihi.
Li usulihi. Naam. Yeye amesema wal far'u hapa hata kuna sharhi nyingi, kitu rahisi. Maana yake ameitaja hii istitradan. Kwa nini ameitaja istitrad? Niliwaambia maana istitrad
Hii ni yubna ama yabni?
Yubna.
Ya kwanza pia ni yubna.
Lakini soma ya kwanza. Ya kwanza na faili yake ni nini? Wewe. Ya kwanza na faili yake ni ghairuhu. Ma yubna alayhi ghairuhu. Kwa hivyo kitu kingine ndo hujengwa kwenye ile asli. Lakini far'i ni ma yubna ala ghairihi, yani hiyo far'i ndo hubebwa juu ya
Ndio.
au bado haijamuingia. Sikiza. Asl huwa ma yubna alayhi.
Oh.
Sawa, tuko sawa? Sasa alfara akwambia kwa nini ametaja hii? Hii ni istitrad. Niliwaambia maana ya neno istitrad. Istitrad ni utaje kitu hakihusiani na labda na ile fani ama ile mada ambayo tutazungumzia, lakini umeitaja tu kama manake ina mafungamano na kitu ambacho umekitaja. Kitu ulichokitaja kabla muda mchache kinafungamana na kitu kingine, basi hicho kitu kingine ukakitaja, inaitwa al-istitrad. Kutaja kile kitu ni istitrad. Sasa hapa ametaja maana ya far'i istitradan tu. Kwa sababu gani? Far'i taban ni kinyume cha nini? Ni kinyume cha asli. Al-far'u yugabil ish? Yugabil al-asl. Sasa neno far'i ni kinyume cha asli, ndo akataja. Lakini pia kuna sababu nyingine, yarhamkallah, kuna sababu nyingine wanatuambia bidhiddiha tatamayazu al-ashya, Bidhiddiha tatamayazu al-ashya'u. Ukitaja kinyume mara nyingi pia vitu hufanya nini? Hufahamika, hueleweka. Ukitaja kinyume mara nyingine kitu hakifahamiki kivyake, mpaka ueleze kinyume chake ndio kile kitafanya nini? Kitaeleweka. Ha? Tuko pamoja? Mara nyingine huwezi kujua kuwa wanafunzi hawana bidii. Waweza kudhani wanafunzi wako sawa sawa, wana bidii, atosha ile bidii ile. Lakini ukaja ukaambiwa wale wanafunzi waliotangulia, wale maimamu waliotangulia, ile bidii waliokuwa wakiweka, utasema wanafunzi wetu hawana nini? Vipi ulitambua kuwa wanafunzi wa zama hizi hawana bidii? Ulipoelezwa kinyume chao, ulipoelezwa wale wanafunzi ambao wana bidii kisawa sawa, ukasema hao wanafunzi hawana nini? Wa hakadha. Umeelewa? Ni mfano pia kutushajisha sisi inshallah. Tutie bidii. Asema shekhe wal far'u, na far'i nini? Yani matawi. Na tawi nini maana ya far'i? Asema alladhi huwa mugabilul asli, ambayo kwamba ni kinyume cha neno asli. Asema ma yubna ala ghairihi, tawi ni kitu ambacho kinajengwa juu ya kingine. Kinajengwa juu ya nini? Kingine. Hiki sasa ndo kinachojengwa. Ile ya kwanza ni kitu kingine chajengwa juu yake, hii inajengwa hii juu yake. Asema kafurui shajara, kama matawi ya mti. Naam, kama matawi ya mti, li asliha, katika nini? Ama kwa asili yake, katika mizizi ya mti, katika mzizi wa mti. Asema wa furu'il fiqhi, angalia, na matawi ya fiqhi, li asliha, li usulihi, katika usuli yake, katika mizizi ya fiqhi. Utaona inshallah tutajaribu sana, tutajaribu sana. Kila hukumu tukitaja, kila kaida ya kiusuli tukitaja, tutaleta mifano kifiqhi. Tutajaribu sana inshallah. Tutajaribu sana. Ingawa hiyo itarefu, itakuwa masala, yani itakuwa na urefu kiasi, itakuwa ndefu kiasi, lakini yule mwanafunzi akitoka kusoma kitabu kama hiki anajua kwa nini tunasoma usuli. Maana mara nyingine watu wengine hudhani usuli kama ambaye ni mantiki, mantiki basi khalas, yani hata hawajui maskini faida ya usuli. La, usuli moja kwa moja imetuletea zile ahkam za kinini.